Tumesukumwa kama watetezi wa haki za binadamu na hali halisi ilivyo katika eneo la Endulen wilayani Ngorongoro, kwenye hiyo tarafa ya Ngorongoro. Kwa hiyo tumesukumwa na hali iliyopo kwamba kuanzia Jumamosi iliyopita mpaka leo wananchi wamekosa utulivu, kwa sababu polisi wanakamata watu, wanawakamata. Kwa mfano kama jana tumepata taarifa kwamba vijana wale ambao wanafanya makondakta wa magari wamekamatwa. Kuna mtu alikuwa anafanya shughuli zake za M-Pesa, shughuli hizi za huduma za kifedha za mitandaoni, naye amekamatwa, na watu wengi wamekamatwa na watu wengine wamekimbia. Na jioni hii tumepata taarifa kwamba mbunge wa eneo hilo ambaye naye jana kupitia kwenye taarifa aliyotoa kwenye mitandao ya kijamii kwamba maisha yake na ya familia yake iko hatarini. Kwa hiyo sisi kama watetezi wa haki za binadamu, pindi tunaposikia au tunapopata taarifa ya mtu au kundi la watu kubugudiwa, kunyanyaswa na nini na kukoseshwa haki zao, basi tunasukumwa na dhamira hiyo ya kufanya kuingilia kati na kuweza kutoa tamko ili kwa wahusika waweze kutendewa haki.
Mmefuatilia mwenendo wa tukio lenyewe, pengine mlipata bahati ya ninyi pia kusikiliza upande wa jeshi la polisi ambalo ndio wanalalamikiwa hapa, kusikia wanasemaje.
Tangu mwanzo kwamba kilicho jeshi la polisi wao walisema kwamba wanatafuta hao watu ambao kwamba inasemekana wanatuhumiwa kwa kuwashambulia walioitwa waandishi wa habari huko, lakini sisi kama taasisi tunajua kwamba jeshi la polisi limefunzwa. Kwa hiyo maanake kwamba jeshi la polisi haliwezi kufanya operation ya kuweza kama kukamata watu, maana hata watu kama ni watu wanne au wawili walifanyiwa shambulio, haliwezi kuwa ni kundi la kijiji kizima sasa kwamba ni operation ya kukamata. Lazima jeshi la polisi liwe na uweledi wa kuweza kufanya upelelezi na kujua, kwa sababu hao waliojeruhiwa wapo, kwa hiyo au wanaotuhumiwa kwamba wanaodaiwa kwamba wamejeruhiwa wapo. Kwa polisi wanaweza wakaanza upelelezi wao na hatimaye kama na kuja na kukamata wale wahusika, lakini sio kufanya operation kwamba nchi iko katika vita au eneo fulani limetangazwa kama ni vita.
Umesema kwamba kuna wafanyabiashara ambao wamekamatwa. Nini hasa sababu ya kukamatwa kwao kutokana na taarifa ambazo umezipata?
Haijulikani katika hiyo kamata kamata. Ndio maana tunalahani kwamba hiyo kamata kamata, kwamba wewe umekutwa unakamatwa, umekutwa unakamatwa, umehusika hujahusika, umekamatwa.
Ni hatua zipi ambazo mmetaka mamlaka kuchukua katika kipindi hiki wakati mmetoa tamko lenu?
Moja, tumemtaka mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella aweze kuingilia kati na asitishe, aiamuru jeshi la polisi lisitishe swala la kamata kamata, lakini tumelitaka jeshi la polisi liwaachilie watu ambao wamekamatwa au wawafikishe mahakamani, kwa sababu wengine wamekamatwa tangu Jumamosi, na kwa mujibu wa sheria zetu sisi jeshi la polisi limeelekezwa kwamba ndani ya saa 24 mtuhumiwa anapaswa afikishwe mbele ya mahakama, au kama hajafikishwa basi apewe dhamana. Lakini kuna namna ya ukamataji. Jeshi la polisi limeelekezwa namna ya ukamataji. Kwa hiyo ukamataji unaozingatia haki za binadamu ni pamoja na kwamba kumjulisha mtu kosa lake, lakini kumpa access, kumpa nafasi ya kuweza kuwasiliana na familia yake au wakili wake. Lakini hao watu hawajapewa hayo yote. Lakini lingine tumelitaka au tumeliomba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini liunde kamati au tume huru ya uchunguzi ambayo tumependekeza kwamba tume hiyo ijumuishe viongozi wa dini, BAKWATA, TEC, CCT pamoja na makanisa Kipentekoste ili ukweli ujulikane. Lakini vile vile katika tamko letu tumelitaka mamlaka ya uhifadhi Ngorongoro kuzingatia msingi mkuu wa uanzishwaji kwake, ambayo misingi imeanzishwa kwa malengo makuu matatu: utalii, uhifadhi, utalii pamoja na kuendeleza maslahi ya jamii ya Wamasai. Na sasa kilio kikubwa kwa sasa hivi kwa jamii ya Wamasai waishio katika tarafa ya Ngorongoro ni kuzuiliwa kwa huduma mbalimbali za kijamii.